Dola Super Cup imeingia siku ya pili huku Mombasa A na Kilifi, Mombasa B na Kwale B zikitinga nusu fainali ambayo itachezwa hapo kesho ugani Mombasa Sports Club. Mombasa A ilipoteza ya asubuhi baada ya kufungwa bao 1-0 na timu ya Kilifi kabla ya kujinyakulia au kujikakamua katika mchuano wa pili na kuilaza Taita mabao 4-0. Kilifi wameicharaza Tana River mabao 2-0 na kuingia nusu fainali ya mchuano huo. Hayo yakijiri, Mombasa B wameonyesha mchezo mzuri kwa kuifungia Tana River mabao 3-0 huku Kwale B wakiifunga Lamu mabao 2-1.
Kila mtu mwenye tumekutana hapa hivi ni ma champions kwa kaunti zao, so tulikuwa tunajua itakuwa ngumu. Yetu tumejituma yetu yote, but haijaweza kukubali. Jana tulidraw, leo asubuhi tumepoteza.
Kilifi nitasema game ya kwanza ameangukia, lakini game ya pili tukipatana ajipange vizuri sana, kwa sababu tunakuja vibaya zaidi ile ya kwanza.
Game ya leo imekuwa na challenge kiasi juu watu wenye tumecheza nao ni wazoefu pia wa soka. Sasa hiyo ni lazima challenge huwa ziko hivyo.
Mchezo umekuwa poa, japokuwa umekuwa mgumu pia kwa sababu tumepoteza chance nyingi first half, lakini kwa uwezo wa Mungu tukajisukuma tukapata huo ushindi.
Vipaji ambavyo viko hapa sasa hizi ni zile roho ambazo bado hazijakuwa tapped. Kwa hivyo jambo muhimu katika mpira huu ni kwamba hili ni soko kwa kocha yote ambaye anataka kuunda timu, na nimeona makocha wengi sana wamekuwa hapa. Kama sasa hizi kumekuwa mpira ambao umeisha sasa hizi wa Kilifi na Kwale, kuna striker mmoja ambaye tayari ameiva, kijana mdogo kutoka Gongoni.
Kama unavyoona Taita wameaga mashindano haya baada ya kufungwa na Mombasa A mabao 4-0 ambayo imekwisha sasa hivi. Kwa hivyo kwa hakika michuano inaendelea uzuri na tumeona talanta nyingi sana.